Tuokoe, tusaidie, tufanyeje? Aghithna, aghithna, tuokoe. Anaambiwa binadamu katika jambo ambalo hana uwezo nalo na pengine kesha kufa. Maana unaweza kumuomba mtu, mtu anajua kuogelea, wewe unazama, njoo niokoe. Unajua kwamba anajua kuogelea, limo ndani ya uwezo wake na yuko hai, lakini kesha kufa au hana uwezo nalo, halimo katika uwezo wa binadamu kabisa. Anakwenda mtu kwenye kaburi la mtu anaamini kuwa sharifu, anatia ubani chetezo, nimekuja hapa, tuna shida ya mtoto, mimi na mke wangu hatuzai, basi fanya fanya tupate mtoto. Kisha kufa ndani ya kaburi. Angekuwa yuko hai kufanya fanya, ingebidi umpe mke wala ale naye ndio utapata mtoto. Sasa huyu ndio kesha kuwa ndani ya kaburi, hausimami hausimiki, mkufu tena anafanya fanya vipi? Vurugu tu mnatufanyia katika dini, ni vurugu katika dini. Tumesema tunasomesha, eh? Kwa hiyo tuende nayo tueleze yote, eh? Tusifanye kubania bania hapa alafu Mwenyezi Mungu akatuuliza mbona uliyaficha mengine na yalikuwa yanatokea katika jamii. Tunazungumza tu kwa mafumbo na stara, eh? Haya. Kwa hivyo hayo yote yalikuwa ni matatizo. Yustaanu bihim almutlaqa fil umuri almuhimma. Wanahatu, na walichonga suwaran, sura kasuwarim, kama sura zao, min alhajari, katika mawe. Neno lilofuata nini? Wasughri au nini? Wasughri, eh? Anakusudia magogo hayo, mawe na magogo au khei wasukhur ni nini? Fe shaba, shaba itakuwa shaba, katika mawe na shaba. Wajaaluha, na wakafanya qiblatan, mwelekeo, lilmutawajihi, anaelekea ila tilka alarwahi, katika roho zile. Itakuwa ni shaba, mawe na shaba, na sanamu za shaba ndo zinazokaa muda mrefu na za mawe. Kwa hivyo anapotaka jambo anaielekea na kuiomba ile sanamu ya mawe au sanamu ya nini, ya shaba. Sasa hivi duniani, lakini imepungua sana. Hapa katikati kwenye karne ya 19 ilikuwepo habari ya kuchonga sanamu za mawe na za shaba, lakini si kwa ajili ya kuziabudu, kwa ajili ya kumbukumbu za viongozi. Wako viongozi wa asisi wa mataifa, hasa zile nchi za kisoshalisti iliyofuata siasa ujamaa na nini, viongozi wake wengi walipokufa walichongewa masanamu wale wa mwanzo ya shaba. Mara nyingi shaba nyeusi wanachukua, shaba iko nyeusi au mawe, lakini sana ndio shaba, yanawekwa kama kumbukumbu kutukuzwa. Bado kidini hatuoni kwamba ni jambo zuri, ingawa hawaabudiwi wala haijatoka amri ya kuabudu, kwenye shirki haijafika, lakini bado dini haiwezi kutetea jambo lile. Tumefahamiana? Sio tena ukae mwanachuoni unatetea hakuna neno kutengeneza sanamu. Dini haitetei kutengeneza masanamu ya watu waliokushakufa hata walioko hai, haitetei kwa vyovyote vile. Ingawa ikiwa halijaabudiwa bado haijafika kwenye shirki, lakini bado dini haitetei jambo hilo. Tumefahamiana? Maana kuna watu kwa kujipendekeza anaweza akatetea mpaka kitu kilichokuwa hakitaki utetezi. Kwa hivyo hayo nayo yote yalikuwa ni sehemu ya changamoto na ni sehemu hata ya tatizo. Tumefahamiana eh? Hatari. Hatta i'taqada aljuhalu, mpaka wakaitakidi wajinga shay'an fa shay'an, kidogo kidogo, tilka asware, zile picha maabudatan bidhawatiha, zinaabudiwa kwa dhati yake. Mwanzo zilikuwa ni sanamu tu za kawaida kama kuweka kumbukumbu, lakini zimekwenda kidogo kidogo mpaka mwisho zikafikia nini? Zikafikia kuabudu. Iko dini fulani wao, mtu akishakufa wanaweka picha yake, alafu kuna siku wanaitia maua, alafu wanawasha na mshumaa na udi wanazungushia baia wo barabara jante wo wanajulikana watu wa aina gani, hatutaki kusema sana, lakini ndo mle mle kidogo kidogo wanatukuza picha kidogo kidogo, wako namna kama hii eh? Sasa tena inakuwa too much, ukizidi sana hivyo inaleta tabu. Kuna simu inaita hapa lakini hatuwezi kuipokea. Kidogo kidogo wanakwenda kudhata. Fatataraka alfasadu, ukapata njia uharibifu aladhimu mkubwa, ila almu'taqadati, katika mambo ya nini, ya itikadi. Tataraka, kupata njia, inatokana na tarikhi. Uharibifu ukapata njia, yani ukapenya katika mambo ya ibada na itikadi. Bayanu tashbihi, kubainisha mambo ya tashbihi. Tashbihi ni kufananisha. Wa tashbihu, na tashbihi ni nini?
Ibaratun ni maelezo an ithbati sifati albashariyati lillahi, kuzithibitisha sifa za kibinadamu kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kinyume chake ile kuzitoa kwa Mwenyezi Mungu kazileta kwa binadamu inakuwa shirki. Kuzitoa nayo ni shirki, kuzitoa za binadamu kampelekea Mungu inakuwa tashbihi. Na manake ikiwa utamfananisha Mungu na binadamu kushakuwa na tatizo, na ikiwa utamfananisha binadamu na Mwenyezi Mungu vile kushakuwa na tatizo. Lazima pawepo na tofauti baina ya Mwenyezi Mungu na baina ya binadamu, au baina ya Mwenyezi Mungu na viumbe kwa ujumla wake. Sasa ikiwa viumbe utawapa sifa za Mungu ni tatizo, na ikiwa Mungu naye utampa sifa za viumbe nalo litakuwa ni nini? Tatizo. Labda nitoe mfano mdogo sana. Mwanamke na mwanamume wote ni binadamu, lakini ni jinsia mbili tofauti. Sasa ikiwa mwanamume utampa sifa za mwanamke, tatizo si tatizo? Tatizo. Na ikiwa mwanamke utampa sifa za mwanamume, tatizo si tatizo? Tatizo. Lakini lipi linaonekana kuwa tatizo kubwa? Manake mwanamume akaambiwa wewe umelegea kama mwanamke, jikaze, anaweza kapigana. Lakini mwanamke akaambiwa wewe umekazana kama mwanamume, jilegeze, hakasiriki. Unapo yule mwanamke kidume yule, anafurahi, anaona sifa. Lakini kwa sababu yule mwanamume kijike kile, atakupiga kisu. Kwa sababu mwanamume kumshabihisha na mwanamke inaonekana ni tatizo kubwa sana kuliko mwanamke kumshabihisha na nani? Na mwanamume. Sasa hapa Mwenyezi Mungu kumfananisha na kiumbe ni tatizo, na kiumbe kumfananisha na Mwenyezi Mungu pia ni tatizo. Yote mawili ni mata. Mungu abakie Mungu na kiumbe abakie kiumbe, yasichanganywe mambo haya. Sasa tunakuja kwenye tashbihi. Tashbihi ibara maelezo an ithbati sifati albashariyati, kuthibitisha sifa za kibinadamu lillahi tabaraka wa taala, kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Fakanu yaquluna, basi kulikuwa wanasema innal malaikata banatullahi, hawa malaika ni mabinti wa Mungu. Yani wao wanasema Mungu hana watoto wa kiume, ana watoto wa kike tu ambao ni malaika. Waja'alu almalaikata alladhina hum ibadullahi ibadur rahmani inatha ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yusalun. Kwa hivyo wasema wale ni mabinti, Mungu kazungukwa na mabinti huko wazuri wazuri. Na hii athari ya kusema malaika ni wanawake, na sisi Waislamu tumeipokea mbaya sana. Kuna sabuni inaitwa Malaika, hii siku hizi kama inatoka hiyo, halafu pana mwanamke mmoja mrembo hivi pale kaekwa pale, alafu imeandikwa Malaika. Hakiwekwi kidume kijeba kama mimi alafu kaitwa Malaika. Anawekwa mwanamke mrembo alafu umeona? Ni athari tu za kikafiri zimeingia kwetu. Nimekutana na mwanamke mzuri kama malaika. Nani kakwambia wewe umekumuona malaika? Sasa kwani unasema mzuri kama? Hii kama imetoka wapi? Na yuko mtu mmoja katika hii Afrika Mashariki, na ilikuwa ni South Africa, lakini imeingia huko. Ilianzia Kenya. Iliimbwa nyimbo Malaika na kupenda malaika, nashindwa na mali sina, ningekuoa malaika. Kidege wanishangaza, kidege fedha zasumbua roho yangu. Kalalamika sana mwimbaji yule. Lakini anamueleza malaika kama mwanamke. Sasa hii dini ya Kiislamu inakataa kupeleka jinsia ya kike kwa nani? Kwa malaika. Kinyume chake basi kumfananisha malaika na mwanamume kidogo kwenye Uislamu inaweza kuwa na nafuu kwa sababu mbili kubwa. Moja, kwenye Qur'an, Bibi Maryam alipojiwa na malaika, fatamathala laha basharan, akajimithilisha kwake mtu wa sawa sawa, qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, akasema mimi najikinga na mwingi wa rehema kwako kama wewe ni mcha Mungu. Ina maana alikuja katika umbile la kiume yule, ndio maana akamuogopa kwamba labda atanifanyia jambo silo. Wa innahu ta'ala yaqbalu shafa'ata ibadihi, na kwamba Mwenyezi Mungu anakubali maombezi ya waja wake, wa illam yarda laha au illam yarda biha, hata kama hajaridhia. Yani walikuwa wanaona kama Mungu atalazimishwa kuna mambo kukubali hata kama yeye hajaridhia. Yani kama vile atapewa kibano, huyu utamsamehe, utamsamehe, utake usitake utamsamehe, basi Mungu atakuja atasamehe. Huyu utampandisha daraja, utake usitake, basi atakuja atampandisha daraja. Walikuwa wanaona kama Mungu ana uwezo hivi, Wanaweza wakamudu watu kwa vishindo vishindo, wakamfanyia jambo mpaka akakubali. Itikadi nyingine mbovu kabisa hii, kwamba Mungu halazimishwi na kiumbe yoyote.
Anaifafanua kama yafalu almuluku ahyanan, kama wanaofanya wafalme wakati mwingine au marais au viongozi, mithlu dhalika, mfano hayo, mahali umarai, pamoja na viongozi alkibari, wakubwa wakubwa. Kwamba rais anaweza, kuna mtu anamuweza pengine kawa mkali na nini, so, kuna mzee wake fulani au mwalimu wake alimsomesha, ngoja tukamwambie, bwana, nenda kazungumza na mwanafunzi wako kazidi ukali bwana. Sasa natoka anakwenda kule, bwana mheshimiwa rais, mimi sio nakumbuka mwalimu, shikamoo, marhaba bwana, watu wanalalamika umezidi ukali, hebu fulani mwachie. Basi umesema wewe tena. Anasamee, anafuta. Basi wanasema na Mungu kuna wanaomuweza saizi yao, unakwenda wakimbana wanapotaka. Hizi na fikra potofu. Tumefahamiana eh? Mungu anaombwa lakini hawezwi, habanwi, halazimishwi na jambo lolote. Sasa hizo nazo wanazieleza katika namna. Walamma lam yastati'u idraka ilmihi ta'ala, na ilipokuwa hawajaweza kuigundua elimu yake Mwenyezi Mungu mtukufu, wasamaahu wa basarahu, na kusikia kwake na kuona kwake, kama yaliku, kama inavyolingana, bishani aluluhiyati, kwa jambo la uungu, khasuha, walilinganisha ala ilmi, na ilmu zao, wasamii, na usikivu wao, basarihim, na kuona kwao, fawaqa'u, wakaanguka, fi aqidati tajsimi, katika itikadi ya kumpa mwili. Tajsimi, piga mstari, itikadi ya kumpa mwili. Ndio wale wakamfanya ana mikono, kwa kuona kwamba Mungu sasa anakamata vipi, ngoja tumpe mikono. Ndio wale wakampa saba kwamba kila siku anakamatia au anatoa kwa mkono wake. Wengine wakampa masikio, anasikia vipi sasa? Wengine wakampa macho. Ndio akida tutajisimi sasa, kumpa umbo Mwenyezi Mungu. Ikaingia hapo kwa sababu ya kumlinganisha na wao jinsi walivyo balai. Na wengine wakasema ni mwanamme, wengine wakasema ni mwanamke. Sasa uke na uume wa nini? Kwani anahitaji kuzaa? Ana hivi viungo vina kazi na kazi zake zinajulikana, kutoa uchafu kwenye mwili baada ya kula na kunywa na kushughulika kwa ajili ya kutafuta kizazi. Yote kwa Mungu hakuna. Mungu hali, hanywi, hazai, hazaliwi. Vya nini sasa viungo hivyo? Lakini tena ndo wamekwenda wao mpaka kote huko wakavuruga kila kitu. Unaona, tunausoma ule ukafiri wenyewe hasa na fikra za kikafiri. Blaspheming thinking, fikra ya kukufuru inakuja vipi? Inakuja hivi kwa kumfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe, wakati Mungu hafanani na viumbe. Laisa kamithlihi shay wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa nasabu atahayuza, wakanasibisha eneo ila Allahi ta'ala sha'nu, kwa Mwenyezi Mungu ambaye jambo lake limefanyaje, limetukuka. Yani wakasema yuko mahala fulani maalumu, kakaa hapo, habanduki, anatuma tu yeye. Hayo nayo yakaleta mashaka makubwa sana. Kwa leo tufike hapa, lakini tutoe fursa maswali. Isipokuwa Baya umegusia nukta moja muhimu sana. Ile kama imetokea kidogo mimi na wewe ukasema kipande na mimi nikasema kipande, lakini muhimu, bora kuiweka sawa. Misikiti ya zamani enzi za masahaba na matabina huko, vyoo na misikiti vilikuwa vinakaa mbali. Yaani inawezekana vyoo hapa viko mwanzo wa njia ya kuingilia nje au barabarani au petrol station. Ehe, kama vile vyoo mbali, unakwenda distance ndio unaingia. Na mpaka msikiti wa Madina mpaka sasa bado vyoo vinakaa mbali kidogo, kisha kutoka chooni mpaka uende ukapata eneo la udhu mpaka ufike pale kwenye eneo la ibada, mbali mbali. Kwa hivyo mtu akiweka nadhiri kwa wakati ule, nitajisaidia msikitini, hatekelezi nadhiri yake, kwa sababu msikiti na vyoo viko mbali mbali. Kujisaidia msikitini itakuwa manake humu ndani ya sebule ya msikiti, na badala yake atatoa kafara kwa sababu kaudharau nini msikiti. Lakini sasa hivi kusema nitajisaidia msikitini na kwenda kukoga msikitini na kwenda haja kubwa msikitini, inafanana kwa sababu vyoo vimo ndani ya nini ya msikiti. Kwa hivyo kwa dunia tunaokwenda nayo sasa na kwa maeneo haya, lile neno haliwi tatizo lolote, lakini kwa wakati ule kwa misikiti kama ile, eneo inakuwa ni tatizo. Umeona inavyojiclear, inategemea ile compound ya msikiti ilivyotengenezwa. Nafasi ya maswali kama yapo. Bismillah, Badru, anza. Ndio.
Nasema kwamba unapokwenda Je, uelekee kibla au umwelekee Mtume vile vile na dua yako uombe? Hilo swala la
Moja tu, usiongeze. Kuna watu wengine watakuuliza maswali. Ngoja, ngoja, ngoja. Hapo hapo tulia. Sunna ya Mtume sallam kuomba dua uelekee kibla. Sunna unapoomba dua uelekee kibla. Lakini unapokuwa hukuweza kuelekea kibla, hakuna kosa kuomba dua umeelekea mahala pengine popote, kwa sababu dua inaombwa katika mazingira tofauti tofauti tofauti. Wakati mwingine lile wazo la kwamba hapa nielekee kibla, labda niwe na udhu, linakuwa halipo kutokana na ile shida na ile dua unaoomba. Kwa hivyo ruhusa ya kuomba dua kuelekea kokote ipo, lakini sunna nini aula lilo bora kuelekea nini? Kuelekea kibla. Lakini si lazima kwamba ikiwa hujaelekea kibla maana dua haijasihi, la hasha, sio lazima. Kwa hivyo katika kesi yako ni kwamba kama ushafanya ziara kwenye kaburi la Mtume, hata kama hukuelekea kibla ukaomba dua, dua imesihi wala haina tatizo lolote. Hakuna mgogoro katika hilo. Kuna askari alikupiga kirungu pale ulipoelekea kaburi la Mtume,
Mimi nilipofika nimemsalimia Mtume na nikanyanyua mikono nikamwambia elekea kibla, elekea kibla.
si kosa.
Sasa ina maana kwani kibla na Mtume bora kitu gani kwani kilicho bora?
Si. Sisi hatuzungumzii ubora, tunazungumzia utaratibu tu.
Maanake siwezi.
Ngoja ngoja, masahaba wasingetia udhu wangesema tupanguswe na Mtume tu, kwani maji na Mtume kukupangusa lipi bora? Bora kupanguse Mtume, wangesema tupanguse viungo tukaswali. Sisi hatuzungumzii katika hali hiyo, tunazungumzia utaratibu uliowekwa, sunna kuelekea kibla, lakini si kosa kama umeomba dua bila kuelekea kibla. Kwa hivyo kama mtu kakusisitiza kwa hasira, hajajua bado. Mwingine
Nataka kujua kwa mfano kama hapo hapo
Lina mjadala kutawasali kwa Mtume na kutawasali kwa mtu aliyekwisha kufa. Kutawasali kwa mtu aliyeko hai au Mtume akiwa yuko hai wakati ule lilikuwa halina mjadala hilo. Lakini je, baada ya kufa unatawasali naye? Wako wanaokataa na wako wanaokubali, na ni jambo lenye mjadala mkubwa sana. Tukienda nalo hapa itakuwa mada ya kuifumua na huenda hii nusu ya darasa ikaharibika kwa mjadala huu, lakini lina mjadala mwingine kama yupo tuswali. Naam,
Sasa hivi ukitizama nchi zenye Waislamu wengi, mbali ya matatizo yote yaliokuwa nayo makosa makosa, lakini vitu viwili vimekamata kasi sana, ulevi na uasherati. Sasa kitu gani unasababisha zile nchi zenye Waislamu wengi tu, wengi wengi kabisa, lakini ukitizama kwenye mitandao unaona wameshughulika sana na mambo haya, yani unaona wanawake watu si hapa dunia nzima, maanake takriban.
ngoja nataka kidogo kwenye data ulioitoa ni kuweke sawa kidogo. Si kweli kwamba jamii za Kiislamu ndo zinazoongoza kwa ulevi na uasherati, si kweli. Isipokuwa Uislamu umekataza kwa nguvu kubwa sana ulevi na zinaa. Sasa inapotokea ulevi na zinaa ndani ya jamii ya Kiislamu, watu huyaibua yale wakasema, hey, nyie si mnakataza, mbona watu wenu wanafanya? Lakini si kweli kwamba jamii za Kiislamu zinaongozwa kwa ulevi na uasherati. Si kweli uasherati. Jamii zinazoongozwa kwa ulevi na uasherati ni jamii zisizokuwa za Kiislamu zaidi. Na ukitembea katika mikoa hii ya Tanzania ambapo wasoko Waislamu ni wengi mahala kuliko Waislamu, basi pombe utazikuta za kila aina, mpaka zile za kienyeji, mataputapu, manini, ziko za kila aina. Upo na watoto wa nje ya ndoa ni wengi mno kuliko ndani ya jamii za Kiislamu. Sema kwa sababu kitu kikikataza, ndio anasema umevaa kanzu nyeupe, akitua nzi watu wote watamuona, lakini ukivaa kanzu nyeusi hata akitua mende anaweza sionekane. Sijui umenifahamu? Madhali umevaa kanzu nyeupe, akitua nzi tu watu wasema yule nzi. Lakini ukivaa kanzu nyeusi hata mende anaweza akatua, watu wasema ndo mbwembwe, pengine imechorwa tu ile kama mende pale. Si kweli kwamba ndani ya jamii za Kiislamu kuna zinaa na uasherati mwingi na ulevi mwingi kuliko jamii sio za Kiislamu. Si kweli. Si kweli. Tatizo liko moja tu. Ukimkuta Muislamu mlevi, Hey, hey, anakuwa mlevi wa kweli. Kule upande wa pili ulevi kwao kama kahawa, anaweza kanywa kidogo akaondoka akafanya jambo jingine. Huyu akotusie anaukalia kitako, lete lete lete. Sisi kazi yetu kupitiliza, tukifanya jambo tunapiti, wao wanadokoa dokoa. Kwa mfano jamii za watu wa magharibi, watu wa Ulaya, waini wanakunywa kama kahawa tu. Kabla ya chakula kuna kijigilasi chao kidogo kile cha mguu kile, anatiliwa, anapiga kidogo, anakula, basi kaiacha hii. Atakwenda usiku tena atakunywa kidogo. Sisi ukiambiwa pana chupa la waini kama mnywaji umelikalisa, kwa nini lina lita ngapi? 1.5, namaliza hii. Sasa sisi tatizo letu sisi tunapitiliza, wao wanakwenda ile kidogo kidogo kidogo, lakini wao ni zaidi kuliko sisi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.